Dad, sikia. Dad, sikia.
Dad, kwa nini unafanya hivyo?
Eh?
Sinawasikia.
Dad, sikia. Mimi sitaki hizi ma problem zako sasa hivi. Na kama uko nayo akae tu mbali na mimi. Sitaki problem.
Pia mimi nimeshakuwa na stress mingi.
Heart yangu tu imeenda hivi chini hivi chini tu.
Imejaza kwa yangu. Kwani watu wangapi wanaongea?
I can't trust no one right now.
So nyie hamtaki ni date?
Mi nataka.
Yes. Yes.
Judai mimi
Unajua trouble
Mi
kama wewe.
zako zinatuletea sisi.
nataka.
Ex wako wa mwisho, sitataja jina yake.
Unasema agenda lini?
Ex wako wa mwisho alinipatia sweta na kaichukua.
Yo, yo.
Hi everybody, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. I don't take it for granted. I love you, I love you all. And for my returning subscriber, just know I love you, I love you. And tell your friend to subscribe and even your family members. Unaweza waambia wa subscribe because it's very free. And nitakuwa so thankful to all of you. So if you are new here, make sure you subscribe, hit the notification bell so that anytime I upload, you'll be notified just on time. Okay? Yes, just subscribe because it's very free. And you remember to like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video. And I'm so grateful to have you on my channel, okay? I don't take it for granted, and I'm so much thankful. I'm so much happy to have all of you here. By the way, you are being so supportive to your girl, and we are so thankful. By the way, God bless you all abundantly. Sawa sawa? Yes. So down to the video of today. Lola shared some information to her dad and na ilizua mambo mengi sana pale kwa mtandao, 'cause I remember they did a video time alikuwa na wadrop shule, and then after Lola aliweza kusema venye alikuwa anajifeel, she was so emotional and we all saw that. And Oga Obinna akaambiwa na Lola latest ex wake wa mwisho ati aliweza kumpea sweta and then akaichukua. She was so emotional. Hey, sorry, what did I say? Oh, mtania we are the sawa. Yes, and so after alimpea hiyo story, people thought that ni demu wa Facebook aliweza kumpea sweta alafu akaichukua, which was not the correct thing because we all know demu wa Facebook si ex wake, but aliendelea kusema ati waliendelea kusema ati they don't want their father to date again, they don't want women around her. Na mambo ikachemka sana sana sana. They did a video on their channel, that is Obinna's TV, and then mambo ikachemuka sana, and then Demu Facebook had to reply on that because watu walifikiria sana ni yeye. By the way, sio mmoja ama wawili, 'cause they dropped some comments mingi too, by the way. So they dropped some comments and Dem wa Facebook akakosa uvumilivu na akaweza kureply with a video. So people thought she was the one who gifted Lola sweater, and it was not the correct thing. Sawa sawa. And then mambo inaendelea kuchemka, by the way. Na this is the juicy part of this video. Yes. So kama umefika hapo, just subscribe, kimbia haraka haraka, you subscribe Tusonge pamoja, okay? And you make sure you hit the notification bell, ndo nikiekelea video unaona sawa sawa. Yes. So Dem wa Facebook aliweza kusema ya kwamba watu wenye wanadhani wamewachana hang'oki. Alisema hatoki, okay? Hatoki. So the haters wenye wanadhani hawa watu wameshaachana, oh, kumbuka story ni mingi sana pale kwa mtandao. And so Dem wa Facebook aliweza kusema ya kwamba hata Oga Obinna akiona wanawake wangapi, kumbuka alikuwa anasema which was a joke. Yes, 'cause tunawajua na kujoke sana, by the way, that is the fact. So alisema ya kwamba ati hata akiona kina Ambare, kina Vera Sidika, yani si unawajua tu wenye wamekuwa wakitajwa all along, sawa sawa. And Dem wa Facebook akasema atanirudia tu kwangu hang'oki. Oh, hey, inaweza we. So juzi juzi, when was that? I can't remember really, but Oga Obinna pia yeye aliweka video pale kwa TikTok ambayo niliipata hapo, and akaweza kusema amewekwa kwenye chupa. Guess what? This is the meaning of this. So those who said they are no longer together because they don't see them together, this is the facts. Oga Obinna alisema ya kwamba amewekwa katika chupa na ikafunikiwa. So this means that ako kwa Dem wa Facebook na hang'oki, kwa sababu of course ukiweza fungia kitu kwa chupa, tuseme like water, unless utoboe kifuniko ya chupa ndo maji inaweza mwagika. But of course kama haujatoboa nini kifuniko yake haiwezi. Okay, that is the fact. And that was what he meant on that. And ilikuwa imetolewa but ilirudishwa hiyo video. And that is the fact. These people are together. Sawa sawa. Drop your honest opinion, and for me it's a bye bye.